DW Idhaa ya Kiswahili.
Tangu kuanzishwa kwa idhaa ya Kiswahili ya DW ni miongo 6 sasa. Hapa vijana wanatambulika kama wajenzi wa dunia ya kesho. Na hivi ndivyo tunatoa jukwaa kwa vijana kuelimika, kuburudika na hata baadhi yao kuwa mfano kutokana na kuendesha vipindi zaidi ya 5 vinavyohusu vijana. Je, vijana wana lipi la kuzungumza kutokana na vipindi vinavyoandaliwa hapa?
Nimenufaika na vipindi vya vijana, hususan kipindi cha Binti Jasiri. Ni moja ya kipindi ambacho kimetusaidia sisi kama vijana, hususan wa kike, kuweza kuzitambua fursa zetu na kuzikimbilia bila kuogopa chochote kile.
Kwa upande wangu mimi ni mnufaika mkubwa sana vipindi vya DW. Kwani kama kijana vimeweza kunifanya niweze kuwa na uthubutu, niweze kuwa jasiri, lakini niweze vile vile kujiamini. Hususan sana sana ni kipindi cha vijana na mchaka mchaka. Ni kipindi ambacho mimi nimekuwa nikisikiliza mara kwa mara sana, na ni kipindi ambacho mimi kimenibadilisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Nimejifunza mambo mbalimbali nikiwa kama kijana, hasa kupitia katika kipindi cha Msichana Jasiri. Nimejifunza jinsi ya kujibadilisha nikiwa kama kijana. Pia nimejifunza ni jinsi gani nita communicate na vijana wenzangu na pia kujua matatizo mbalimbali yanayowakabili vijana, pia jinsi ya kutatua migogoro mbalimbali yanayowakabili vijana.
Nimeweza kunufaika na vitu vingi sana kupitia hivyo vipindi. Kwanza imeweza kunijengea mimi hali ya uthubutu kama kijana, kujua kwamba katika kitu ambacho ninacho ndani sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kipekee na ambacho kinaweza kikanipeleka katika hatua moja nyingine kubwa zaidi kuliko ambavyo nilikuwa nikikichukulia. Lakini pia kuna vipindi ambavyo vimekuwa vikitujenga na kuzidisha ari ya sisi kuweza kutambua kwamba tunatakiwa tufanye nini katika ngazi yetu ya ujana. Kipindi kama vile Vijana na Uongozi ni kipindi ambacho kinatuletea taswira nzuri.
Nimejifunza mengi nikiwa kama msichana ambaye najitambua, haswa kipindi cha Msichana Jasiri. Kwanza kabisa nimejifunza namna ya kujitambua na uwezo wa kuthubutu kufanya jambo.
Mtazamaji, je, ni kipindi kipi ambacho kimebadili mtazamo na mtindo wako wa maisha? Tuandikie maoni yako katika kurasa zetu.